Karibu tena mtazamaji, unazidi kupokea na kutazama kipindi cha TV47 Matukio. Kwenye awamu ya kwanza tutamwangazia mwandishi na pia malenga Irungu Mwangi ambaye tayari amefika kwenye studio zetu za TV47, na tutakuwa tukiangazia diwani yake ya kwanza ambayo amechapisha kwa mada Kito cha Thamani. Basi mwandishi huyu atakuwa akitueleza zaidi kuhusiana na mada hii na pia diwani hii ya kwanza labda inahusisha mashairi yepi, maudhui yake na lengo lake kwa wanafunzi na pia wale wasomaji wa mashairi ambayo yako ndani ya diwani hii yake ya kwanza ya Kito cha Thamani. Labda tu nimpatie nafasi ajitambulishe mwanzo, lakini kwenye iwapo una kitabu hiki hapo nyumbani, hapo nyuma maelezo kidogo kuhusiana na mwandishi Irungu Mwangi ni ya kuwa anajulikana katika ulingo wa mashairi kama Fimbo ya Mnyonge. Ni mada ambayo mara nyingi naipata na malenga, labda atatueleza zaidi kwa nini Fimbo ya Mnyonge. Alizaliwa katika kijiji cha Kigoro, eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a, na alihudhuria masomo yake katika shule ya msingi ya Giachuki kabla ya kujiunga na shule za Mbugiti na Thunguma mtawalia kwa masomo ya upili. Alianza utunzi wa mashairi akiwa shule ya upili na moja kwa moja mashairi yake yakaanza kuchapishwa kwenye magazeti kama vile Kenya Leo na Taifa Leo, lakini Kenya Leo haipo tena, ni Taifa Leo tu. Alafu mnamo mwaka 1990 alijiunga na kampuni kituo kimoja cha habari hapa nchini kama mwandishi huru na kuorodheshwa kama mwandishi wa makala katika gazeti hili la Taifa Leo, huku pia akipata fursa ya kuripoti habari za matukio zikiwemo za michezo. Baadaye aliweza kujiunga kwa muda na shirika la habari la KBC, wakati huo ilikuwa ni Sauti ya Kenya, kama mtafsiri katika chumba cha habari, ambapo pia alipata fursa ya kushiriki katika vipindi tofauti vya idhaa ya taifa kama vile uchambuzi wa vitabu, nuru ya ushairi, sanaa na vingine. Na pia karibu kwenye kipindi chetu cha Mistari ya Wasanii. Hivi wewe ni Mswahili, natumai ya kwamba unaelewa tukisema msanii basi tunazungumzia kuhusiana na msanii yeyote, aweza kuwa mwandishi. Hivi sasa umekalia hicho kiti kama msanii ambaye ni malenga na pia mwandishi. Karibu sana kwenye studio za TV47.
Asante sana.
Hali shwari?
Hali shwari.
Ehe.
Nataka kwanza niwashukuru kwa kunikaribisha hapa katika TV47 ikiwa ni mara yangu ya kwanza, lakini mapokezi nimepata hapa ni mazuri sana.
Naam. Ehe. Naam. Karibu sana Jisi nyumbani.
Yeah.
Hapa kwenye kipindi hiki huwa tunachambua vitabu vya fasihi andishi. Hii leo tunaangazia tanzu ya ushairi. Wewe ni mwalimu ama ni malenga tu?
Mimi sio mwalimu wala sijawahi kusimama darasani kufunza, lakini mimi ni malenga.
Ehe. Naam. Mhm.
Mimi pia ni mwandishi wa makala kama ulivyotaja, na uandishi kwa upana.
Naam.
Mimi pia ni mtafsiri wa habari na mambo kama hayo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo usanii ambayo nazingatia sana ni katika ushairi, utunzi wa ushairi.
Mhm. Naam. Mhm.
Na ni kama ulivyosema, historia kidogo ni kwamba ushairi nilianza mapema miaka ya 90, 1990, na tangu wakati ule nimetunga mashairi mengi yamechapishwa kwenye magazeti na mpaka wa leo wakati huu Mungu amenijalia nikatoa diwani yangu ya kwanza.
Mhm. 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 Naam.
Umetaja kwamba mada kuu kwenye kitabu hiki kinaeleza ni kito cha thamani kama tunavyokiita.
Ehe. Naam.
Kito tunaweza kusema tukiangalia kwa undani tunaweza sema kito ni madini, ni aina ya madini yanayochimbwa kwenye migodi chini sana, tena ambayo yana thamani kubwa, kila mtu anatamani kuwa na vito.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kito cha thamani ni madini ambayo yana thamani kuu. Na ukweli ni kwamba tukizingatia sasa, tukileta mada hiyo kwenye kitabu changu,
Mhm.
ni kama kuna madini yamefichwa kwenye hiki kitabu. Kuna mashairi ambayo yamo kwenye hiki kitabu na ambayo lazima ama itabidi kila mtu ayasome ndio aweze kuchibua ule mgodi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na baada ya kuchibua ni kwamba atanufaika kwa sababu yale mambo yako hapa, kuna maadili mengi sana ambayo yanaelekeza jamii jinsi ya kuishi na utu bora.
Mhm. Mhm. Aha. Basi Kito cha Thamani, diwani yako ya kwanza ina mashairi kama mangapi? Inaangazia au inalenga msomaji wa aina gani?
Naam, Kito cha Thamani kinajumlisha jumla ya mashairi 101 ambayo sijatuga kwa wakati mmoja ama kwa siku moja. Mashairi haya ni yale nilianza kutunga zamani na mengine nayatuga mpaka leo. Kwa hivyo nimekuja nikiyachukua na kuyachagua kule, kuyajumuisha ndio niwe na diwani ya kwanza. Hata saa hii nikisema nitatoa diwani ya pili bado nitakuwa nachagua ambao nimebakisha, ambao pia naweza kujumlisha tena nilete diwani ya pili hapa na tuichabue.
Ah, hongera. Kwenye ukurasa wa 12 mwandishi Irungu Mwangi unaandika kuna shairi kwa mada Sakubimbi sikuombi. Sakubimbi sikuombi.
Naam.
Sakubimbi maana yake ni nini? Labda kabla hatujaangazia ushairi huu kwa undani.
Naam, Sakubimbi sikuobi. Na kile kilinisukuma kutunga shairi hili ni kwamba sakubibi ni mtu ambaye atakuja kwako, atajifanya rafiki kwako, akitoka kwako ako kwa mwingine, anayasema yale mliojadili ama anakutangaza.
Oh.
Sakubibi sikuobi. Unaweza kuwa na shida, tuseme uko na shida ya chakula, ukamwendea rafiki yako ambaye unamwamini sana, ambaye unaamini kwamba anaweza kusaidia na chakula na kutatua shida yako pale.
Naam.
Atakusaidia ndio, marafiki wengine wako hivyo, atakusaidia na chakula, lakini mkishaachana ataenda kusabazia kila mtu. Hiyo ndio sakubibi. Kwa hiyo
Sakubimbi ni neno sanifu la Kiswahili?
ni neno haswa la Kiswahili.
Ah.